Tunaanza na taarifa kuhusiana na gharama ya maisha ambapo huku mswada tata wa fedha wa mwaka wa 2023 uliopitishwa na bunge siku ya Jumatano ukitarajiwa kutiwa saini na Rais William Ruto kuwa sheria, walipa ushuru wameanza kujifunga mkanda kukabiliana na gharama ya juu ya maisha. Aidha, baadhi ya waajiriwa nao wameanza kuweka mikakati ya kupambana na hali ngumu ya maisha. Ben Kirui anaarifu zaidi.
Walipa ushuru na Wakenya kwa jumla watalazimika kukwangura zaidi kibindoni kugharamia ushuru wa juu pindi mswada wa fedha wa mwaka wa 2023 utakapokuwa sheria. Walipa ushuru ambao mishahara yao itaanza kupungua tayari wameanza kuweka mikakati ya jinsi watakabiliana na gharama ya juu ya maisha kuanzia mwezi ujao.
I think we will have to devise means of surviving.
Tabitha Washuka ni mwajiriwa katika kampuni moja hapa jijini Nairobi. Anasema lisilobudi hubidi na atalazimika kubuni mbinu za kupunguza matumizi ya kila siku.
Ikiwezekana, naambia mamangu ananitumanishia mahindi na siaga. Like I'll try to reduce the costs that are reducible. If I can, instead ya mimi natoka sehemu ya waru, naweza kuwa naambia mzazi ananitumanishia waru badala ya kununua kwa soko. So of course I will have to adjust and see what unnecessary costs I can reduce. And probably also entertainment might reduce. Kama ulikuwa unaenda out kwa mwezi mara mbili ama tatu, ikuwe moja.
Peter Kinyagu ambaye anaandamwa na majukumu kama vile kulipa karo ya shule, kulisha familia yake, kulipa kodi na kutuma hela kwa wazazi wake, anasema atalazimika kupunguza maswala ya burudani na kununua chakula madukani.
Outings that you do, the social gathering, that black tax is also, I will also try to do away with them, the ones that are necessary, and try to avoid such supports that you give, although this is also expected to have an impact on the social fabrics.
Maumivu hayatawapata wenye ajira pekee, waajiriwa wakitarajiwa kuumia zaidi. Kwenye pendekezo la kuanzishwa kwa ushuru mpya ya nyumba, mwajiri sawia na mwajiriwa atachangia asilimia 1.5 kwenye mfuko wa nyumba wa serikali na kuongeza gharama ya mishahara.
Kama mafuta itaongezewa tax VAT, itamaanisha kwamba pia cost of transport itakuwa juu. Kwa hivyo kupata raw materials kutoka kwenye ilipo kufika hapa pamoja na hiyo gharama yote itafanya hela ambazo unahitaji kufanya production itakuwa juu, na ina maana ya kwamba pia kile chenye umetengeza unapomaliza itabidi gharama yake pia uongeze, na hiyo gharama utamwekea yule atakayenunua.
Waajiri wanasema ikiwa gharama ya uzalishaji itazidi kuwa juu, basi hawatakuwa na budi ila kuchukua maamuzi magumu kama vile kuwakata wafanyikazi mishahara au kuwapiga kalamu baadhi yao.
Na hii njia ambayo itabidi tufikirie huenda ikahusu labda kupunguza wafanyikazi. Tunaweza labda fikiria kuwapa kazi kwa mfumo ambao ni part time, ili kwamba wakati tunawahitaji waje wafanye kazi.
Serikali ya Kenya Kwanza inapopanga kuvamia zaidi mifuko ya walipa ushuru, walipa ushuru wanasema hawana budi ila kukaza mkanda gharama ya maisha inapozidi kuongezeka. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.